Mzee akifanya jambo baya inakuwa kituko, lakini kijana akifanya jambo zuri inaonekana ndio fashion. Kwa mfano kama kusuka nywele, mzee wa kiume na mimvi yake anaamua kusuka, alafu akipita mtaani inaonekana ni kituko. Huyu babu vipi, kachanganyikiwa, kasuka alafu kavaa pensi, yaani haipendezi. Lakini kijana, tuzungumze ukweli, kijana wa kiume akisuka anapendeza, apendeza? Semeni anapendeza. Unajua kwa sababu gani anapendeza? Kwa sababu kule kusuka wameumbiwa wanawake, na Mungu anataka hawa wapendeze ili sisi ndio tutulie. Bila kupendeza hawa hakuna utulivu. Huo ndio ukweli. Sasa ukimkuta kijana kapiga tatu kichwa au tano kichwa zimenyooka kabisa, anapendeza, lakini sio jambo lake. Hapo sasa itakuwa anatangaza kitu chengine ambacho watu wanaweza wakamfikiria vibaya, kwamba huyu naye vipi, kashaenda kule nini kwa Pididi. Ala, mlikuwa mnalisubiri hilo. Sallallahu ala Muhammad. Sasa hayo sio maadili ya kijana. Kijana kipindi hiki ambacho ukisuka nywele unapendeza, lakini sio lako. Sasa we unaamua husuki, na husuki kwa sababu kwamba Mungu kakataza kuvaa herini. Mtu anapendeza apendeze, yote ni mapambo ya mama zetu, dada zetu na mahani zetu. Herini zile zikivaa zinaning'inia kwenye sikio, limekaa vizuri, mashallah. Hata kama umevurugwa huko BAKWATA, ukirudi nyumbani ukiona herini tu mambo yanatulia. Lakini kijana hafanyi hivyo kwa sababu gani? Ni haramu. Mtume na Mungu wake hawataki kijana afanye hayo, na yeye anajizuia. Kwa hivyo kipindi hichi vijana, mkifanya jambo zuri mkifanya jambo baya linaonekana zuri. Sasa nyie fanyeni mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Halafu kwa nafasi yenu mna nafasi kubwa, ziko ofa nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu wa khairun nasi anfauhum linnasi. Muungwana ni yule ambaye mwenye kawaida ya kuzoea watu na watu wanamzoea, lakini hakuna kheri kwa asiyezoea watu wala watu hawamzoei. Lakini mbora wa watu ni yule mwenye kuleta manufaa kwa watu, yaani watu wananufaika na wewe, wewe ni bora mbele ya Mungu. Lakini kama watu hawapati manufaa yoyote na wewe, manake wewe sio bora mbele za Mungu. Na mimi nilichoambiwa nizungumze ni kwa nini vijana tushiriki uchaguzi. Lakini kauli mbiu ya kongamano hili, vijana kwa maendeleo, vijana na maadili kwa maendeleo ya jamii. Vijana na maadili kwa maendeleo ya jamii. Hilo neno peke yake limetosheleza kwa kila jambo. Kuna kitu kinaitwa vijana, ndio hawa. Lakini kuna kitu kinaitwa maadili, ndio hayo ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anapaza sauti kila siku mpaka imempelekea kutunga kitabu. Lakini ndio hayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan naye pia anapaza sauti siku zote kuzungumzia maadili. Yakipotea hayo maadili katika jamii husika, ni wazi jamii hiyo haiwezi kupata maendeleo, bali itakuwa ni hasara na vitu ambavyo vitakuwa vikihusishwa katika jamii husika havitakuwa vya kimaendeleo, bali itakuwa ni kulirudisha nyuma taifa au jamii ambayo ina vijana wasiokuwa na maadili yaliyokuwa mazuri.
kwa maslahi mapana ya jamii yao. Katika Uislamu unatambua vizuri sana kuhusu nafasi ya kijana katika jamii. Kama tunakumbuka vizuri, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana juu ya kazi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia rasilimali vijana. Vijana walitumika vizuri, vijana waliamua kujitoa na kujitolea, na ndiyo maana leo tunaiona busara ya mtu ambaye atajipamba na kujikita katika maadili kupitia tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vijana walitumika kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha jamii inatengemaa sawa sawa, na mtume sallallahu alayhi wasallam anafanikiwa katika jukumu alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amepewa jukumu gani? Jukumu alilopewa mtume sallallahu alaihi wasallam sote tunajua, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa hapa duniani kuja kukamilisha tabia njema. Na tabia njema ni zipi? Ndugu wanakongamano, tabia njema, ukitaka kujijua wewe una tabia njema au huna, jitazame katika mambo matatu. Ikiwa mambo matatu hayo unayo, basi jihesabu wewe una tabia njema, yani wewe una maadili. Na kama huna mambo matatu hayo, wewe ni mvurugaji wa jamii. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kulifundisha ni kaful adha, ni kuzuia kero zako zisimfike mwingine. Hiyo ndio tabia njema, yaani maudhi yako yasimfike mtu mwingine. Ikiwa kila mtu wewe unamuudhi, kila unayekutana naye anakasirika kuhusu wewe, wewe una tabia chafu. Si lazima wote wakupende, lakini iwe asilimia kubwa basi wanafurahika na tabia zako. Lakini si kila anayekutana na wewe unamchukiza. Hiyo ni ishara ya tabia chafu. Na wewe mwenyewe jiangalie, hata pale mtaani unapoishi, mazingira ya nyumba yako watu wanaizoea vipi? Nyumba yako ni kimbilio la watu, kwamba mtu akitaka amani, akitaka utulivu, akitaka kutuliza nafsi yake, anakuja barazani kwako, au akipita barazani kwako anakutana na kero, kwamba nyumba yako unaweka mpaka misumari, nyumba yako pale barazani unamwaga oili chafu, yani watu wasikae pale nyumbani kwako, kwa sababu nyumba yako iko jirani na barabara, unachomeka misumari midogo midogo, bodaboda wasipite huku. Yani ni vitu gani ambavyo wewe unavifanya pale nyumbani kwako? Ni kaful adha, kuzuia kero zako zisiwafike watu wengine. Hii ni moja katika alama za tabia njema. Jambo la pili ni badhlun nada, kuwa na kawaida ya kutoa, yani ni mtu wa kutoa sadaka. Unajua sadaka huwa inaleta vitu vingi sana. Kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitoa sadaka, ile sadaka inakwenda kuzuia mabalaa 70 yaliyopangwa ya kufike. Mungu anayazuia kwa sadaka yako. Na ukimwona mtu ana kawaida ya kutoa sadaka, basi hiyo ndiyo tabia njema, kwa sababu alikuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukimwona mtu yeye hana anachokitoa sadaka, na hili hata sisi maimamu, sisi walimu tujichunguze, tujichunguze, haswa maimamu tukisimama misikitini, jamani, haya tutoe, lakini ilitakiwa sie ndio tuanze kwanza.
Imamu unasimama, jamani, haya kama kawaida yetu unatoa 10,000 ndio unaanzishia. Hata kama baadaye utaipitia denge sawa, lakini pale imeonekana umetoa. Na ndio unawahamasisha wenzio waweze kutoa, unawajenga. Lakini kwa kuto kuonekana imamu kutoa sadaka, basi unarithisha tabia hiyo mpaka kwa waumini wako. Na waumini inafikia mahala wanakerekwa, waumini wanapata shida na tabu kupitia tabia zako imamu za kuto kutoa. Yuko muumini mmoja alipata balaa kupitia tabia ya imamu wake. Yaani imamu yeye hatoi sadaka. Sasa huwa anaanza, jamani, mwenye shilingi 10,000, alafu anashuka 5,000, mwenye 2,000 jamani, haya mwenye 1,000, haya mwenye 500 500. Sasa muumini mmoja ndio akaingiza mkono mfukoni, kumbe alikuwa na shilingi 20,000 na 500. Yeye akawa anasubiri pale kwenye 500 ndio atoe. Kwa hivyo alivyoingiza mkono mfukoni kutoa ile 500, ile 20,000 ikaanguka. Akampa imamu 500. Mtu wa safu ya nyuma akaiokota ile 20,000, akamgusa bega yule aliyeangusha, akamwambia hela yako umeangusha. Yule kaipokea akampa tena imamu. Yaani kajua kwamba hii katoa huyu, kampa imamu. Basi zoezi limekwenda, akasifiwa pale na nini. Kumaliza, yule muumini aliokota ile akawa anampa mkono, ah, safi sana, yaani tungepata waumini kama nyewe watano msikiti wetu tushapata maendeleo. Ah, kwa nini? Ile hela ulotoa kwanza umetoa 500 alafu ukatoa na 20,000. 20,000 sile niliyokupa na umeamua kutoa. Kujiangalia hivi kweli hana. Sema aya. Sasa anawaza amfuate imamu, na kule ashaingiza kwenye hesabu, jamani tumepata 150,000. Sasa akienda kumwambia imamu ile 20,000 nimetoa kibahati mbaya, waumini hawatamuelewa. Lakini sisi maimamu tukiwa na kawaida, sisi ndio tunaanza kutoa sadaka, maanake hilo litakuwa ni jambo zuri na jema. Badhlun nada, kuwa na kawaida ya kutoa sadaka. Sinaeleweka vizuri eh? Lakini jambo la tatu linalodhihirisha katika jamii wewe una tabia njema ni talaqatul wajh, kuwa na uso mkunjufu. Kuwa na uso mkunjufu, yani ni mtu wa kusmile, mtu wa kutabasamu. Kila unayekutana naye anafurahi naye kama jongo bwana. Anacheka cheka tu. Kuna ile kutabasamu. Lakini sasa usijifosi, kwa sababu kutabasamu ni kitu kinachotoka kwenye moyo kweli. Ukijifosi itakuwa sawa sawa umeingia sinema bure. Yaani unacheka cheka kwenye sinema mle ili watu wajue kwa maana wewe umeingia, lakini kumbe umeingia kwa msaada. Sasa talaqatul wajhi ndiyo tabia alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapokuja unampokea vipi? Watu wanakuelewa, watu wanakuzoea, na hayo ndiyo maadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu wa khairun nasi anfauhum linnasi. Muungwana ni yule ambaye mwenye kawaida ya kuzoea watu na watu wanamzoea. Lakini hakuna kheri kwa asiyezoea watu wala watu hawamzoei. Lakini mbora wa watu ni yule mwenye kuleta manufaa kwa watu. Yaani watu wananufaika na wewe, wewe ni bora mbele ya Mungu. Lakini kama watu hawapati manufaa yoyote na wewe, maana yake wewe sio bora mbele za Mungu. Kwa hivyo katika jumla ya vitu alivyotumwa kuja kuvikamilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabia njema, na hii sasa ndiyo tunayoitaka kwa vijana. Vijana mna nafasi kubwa katika kuhakikisha jamii inayowazunguka inaimarika na inaendelea kwa sababu ya maadili yenu yaliyokuwa mazuri. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu vijana, kawaida ni kwamba kijana Akifanya jambo baya mara nyingi linaonekana ni zuri tu, tofauti na mzee. Mzee akifanya jambo baya inakuwa kituko, lakini kijana akifanya jambo zuri inaonekana ndio fashion hiyo. Kwa mfano kama kusuka nywele, mzee wa kiume na mimvi yake anaamua kusuka, alafu akipita mtaani inaonekana ni kituko. Huyu babu vipi, kachanganyikiwa, kasuka alafu kavaa pensi, yaani haipendezi. Lakini kijana, tuzungumze ukweli, kijana wa kiume akisuka anapendeza, apendeza? Semeni anapendeza. Unajua kwa sababu gani anapendeza? Kwa sababu kule kusuka wameumbiwa wanawake, na Mungu anataka hawa wapendeze ili sisi ndio tutulie. Bila kupendeza hawa hakuna utulivu. Huo ndio ukweli. Sasa ukimkuta kijana kapiga tatu kichwa au tano kichwa zimenyooka kabisa, anapendeza, lakini sio jambo lake. Hapo sasa itakuwa anatangaza kitu chengine ambacho watu wanaweza wakamfikiria vibaya, kwamba huyu naye vipi, kashaenda kule nini kwa Pididi. Ala, mlikuwa mnalisubiri hilo. Sallallahu ala Muhammad. Sasa hayo sio maadili ya kijana. Kijana kipindi hiki ambacho ukisuka nywele unapendeza, lakini sio lako. Sasa we unaamua husuki, na husuki kwa sababu kwamba Mungu kakataza. Sinaeleweka vizuri? Yaani husuki nywele sio kwa sababu uwezo una, uwezo wa kusuka unao, lakini husuki kwa sababu ni haramu kwako. Kuvaa herini, mtu anapendeza apendeze, yote ni mapambo ya mama zetu, dada zetu na mahani zetu. Herini zile zikivaa zinaning'inia kwenye sikio, limekaa vizuri, mashallah. Hata kama umevurugwa huko BAKWATA, ukirudi nyumbani ukiona herini tu mambo yanatulia. Lakini kijana hafanyi hivyo kwa sababu gani? Ni haramu. Mtume na Mungu wake hawataki kijana afanye hayo, na yeye anajizuia. Kwa hivyo kipindi hichi vijana, mkifanya jambo zuri mkifanya jambo baya linaonekana zuri. Sasa nyie fanyeni mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Halafu kwa nafasi yenu mna nafasi kubwa, ziko ofa nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitangaza. Na katika sehemu ambazo Mtume kafanikiwa, kama nilivyosema awali, ni kupitia rasilimali vijana. Sote tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu baada ya kutoka Maka kwenda Madina, kule nguvu ndiyo iliongezeka zaidi. Lakini wakati Mtume anafika Madina, tayari kule Uislamu ulishafika na kuna watu walishawaagiza kwenda. Mmoja katika watu waliotumwa mwanzoni kabisa kwenda kufundisha dini kule Madina ilikuwa ni nani? Ni Mus'ab ibn Umair. Huyu ni kijana na ndiyo balozi wa kwanza katika Uislamu. Katumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwafundisha watu Qur'ani kule Madina. Balozi wa kwanza katika Uislamu ni Mus'ab. Alafu alikuwa kijana. Alikuwa kijana, alikuwa tozi, yani bitozi. Alafu alikuwa na hela. Akipita hivi watu walikuwa wanajua kwamba hapa kapita Mus'ab kwa ile perfume yake. Alikuwa na perfume huyo, akijipuliza wewe huwezi kununua mwanangu mwanangu. Kwa sababu gani? Ana hela, alafu kijana. Kwa siku anabadilisha nguo zaidi ya tatu. Yaani ukimuona asubuhi nguo hii, mchana akavaa nyingine kwa sababu anazo. Ukimwona anaenda kuswali magharibi ana nguo nyingine. Isha akimaliza unamuona ana nguo nyingine kwa sababu anazo. Kwa sababu gani? Alikuwa nazo, halafu ni kijana. Lakini pamoja na kuwa na hela, kijana akivaa anapendeza, muonekano wake unavutia, lakini katu hakuwa chanzo cha kuharibu amani, hakuwa chanzo cha kumwasi Mungu watu, bali yeye ndo alikuwa balozi kuitangaza amani na kuhakikisha maadili mema yanasimikwa katika nyoyo za watu kupitia yeye kama kijana.
Na ndio maana Mtume akamtuma kuwa kama balozi wa kwenda kuwasilisha eneo fulani maadili aliyotumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafike kwa watu. Alitumika Mus'ab. Ndugu vijana, mkitaka kujua nafasi ya vijana, kuna hadithi moja ndefu sana ya mpango kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipangilia siku moja, na haya mambo yote ukiyatazama yapo kwenye maadili, na hayo maadili ndio haya tunayoyataka sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, mwenye huruma katika umma wangu kwa umma wangu ni Abu Bakar. Wa ashadduhum fi dini llahi Umar, jasiri katika dini ni Umar. Wa asdaquhum haya Uthman ibn Affan, na mwenye haya kweli kweli, yani mwenye aibu, haya, kuwa na haya ni nani? Uthman ibn Affan. Alikuwa na aibu kweli kweli bwana mkubwa huyo. Kwa lugha ya vijana tunaita noma, yani ni mtu wa noma noma, yani sio yule mtu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo lolote mahala popote. Hapana, alikuwa na aibu. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa nyumbani kwake, akaja Abu Bakar kaingia. Mama Aisha anahadithia sehemu ya mwili wake Mtume ilikuwa wazi. Alivyoingia Abu Bakar kasalimia, Mtume hakufunika ile sehemu. Wakaendelea kuongea pale. Akaja Umar kasalimia, kakaa, wanaendelea akaja Uthman, akaja Ali ibn Abi Talib na wengine. Alivyoingia Uthmani, Mtume akafunika ile sehemu. Aisha akanoti kwamba nitamuuliza Mtume kwa nini kafanya hivi. Baadaye walivyoondoka wageni, akamwambia Rasulullah, kaingia fulani fulani fulani, hukufunika sehemu yako. Kwa nini alivyoingia Uthmani umefunika? Akasema, kaifa la astahi man istahya minhu malaikatu rahman, vipi nisimuone haya mtu ambaye hata malaika wanamuonea haya? Yaani Uthmani akiingia chumbani hivi, si kuna wale kirama nkatibina, kuna malaika wawili, kila unapokwenda unawa, ukifanya baya wanaandika, ukifanya zuri wanaandika. Uthmani akiingia chumbani kubadilisha nguo, wale malaika waingie, manake wanamuamini kwamba wewe huwezi kufanya baya. Lakini pia unaenda kubadilisha nguo, si vyema kukuangalia. Ila mie na wewe tukiingia chumbani jamaa waje, kwa sababu hawatuamini hata kidogo. Sasa asdaquhum haya na Uthman ibn Affan. Halafu wa aqdahum Ali ibn Abi Talib, mtaalamu wa kuhukumu, yani kuondoa changamoto, kuondoa matatizo, kuhukumu kesi. Limekuja tatizo, namna ya kulimaliza, utaalamu huu alikuwa nao Ali ibn Abi Talib. Siku moja Omar alimuuliza Hudhaifa, kaifa asbahta, umeamkaje? Hudhaifa akasema, asbahtu alyawma uhibbu alfitna, nimeamka leo napenda fitna, wa akrahu alhaq, halafu nachukia haki, wa usalli min ghairi wudhu, halafu naswali bila ya udhu, wali fil ardi ma laysa lillahi fis sama, halafu na vitu hapa ardhini Mungu mwenyewe kule mbinguni hana. Omar kakasirika, akamwambia Ali ibn Abi Talib, huyu nimemuuliza umeamkaje, kaniambia vitu vya kufuru kabisa. Nimwambia umeamkaje, kaniambia kaamka leo anapenda fitna, anachukia haki, alafu anaswali bila ya udhu. Mwisho anasema ana vitu ardhini hata Mungu mbinguni hana. Ali ibn Abi Talib akamwambia sadaqa Hudhaifa, amesema kweli. Haya, kivipi? Akasema ameamka leo anapenda fitna, huyu anapenda mali na watoto, na Mungu ashasema innama amwalukum wa auladukum fitna. Omar akakaa vizuri. Ehe, aliposema anachukia haki, asema ndio anachukia kufa. Hakuna anayependa kufa, kullu nafsin lakini ni haki, ataki atakufa, asitaki atakufa, lakini anachukia.
Sasa aliposema anaswali bila ya udhu, ndiyo, si anamswalia Mtume? Kwani kumswalia Mtume mpaka uwe na udhu? Kalghaithi dhikruka ya habibi lam yazal yaski alquluba mahabbatan wa naima ya sayyida thaqalain husta makanatan wa maqama izzin fi an-nufusi adhima ya man salaktum najahu wa sabilahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Njoo nitunze Mnyagata, si nimekufurahisha? Kwa hivyo anaswali bila ya udhu kwa sababu anamswalia Mtume. Sawa, hilo tumekubaliana. Haya, aliposema ana vitu hapa ardhini, Mungu mbinguni ana, asema ndiyo, huyu ana mke, ana watoto. Mungu lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan. Pana ugomvi hapo? Kwa hivyo mtaalamu wa kumaliza migogoro ni Ali ibn Abi Talib. Halafu Mtume akaendelea kusema wa aqra'uhum wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh. Mtaalamu wa kujua hili halali hili haramu ni Muadh bin Jabal. Huyo ni bingwa, muulize jambo lolote. Mwanasheria Muadh bin Jabal. Wa aqra'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b. Bingwa wa kusoma Qur'ani, mtaalamu wa kitabu cha Mungu ni Ubay ibn Ka'b. Wa afradhuhum Zaid ibn Thabit, mtaalamu wa elimu ya mirathi, kurithisha, ni Zaid ibn Thabit. Halafu mwisho Mtume akasema inna likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Kila umma una muaminifu wake na muaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida. Katika hawa watu wote aliowataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni watu wanane, lakini watatu walikuwa vijana, vijana kabisa bimaana al-kalima, kama Zaid ibn Thabit alikuwa kijana, lakini kapata nafasi ya kutangazwa na Mtume katika jamhuri kwamba yeye ana utaalamu wa mirathi. Lakini mtazame Muadh bin Jabal ni kijana, kapata nafasi kutoka kwa Mtume kwamba yeye ni mtaalamu wa kujua halali na haramu, mwanasheria huyo. Mtazame utatuzi wa migogoro, Ali ibn Abi Talib ni kijana. Vijana mnanielewa vizuri? Hao ni vijana na wamepata nafasi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nafasi ya vijana katika Uislamu, nafasi ya vijana katika jamii ni kubwa, ambayo inatakiwa vijana muielewe nafasi yenu na namna gani mnaweza mkaitumia, haswa kupitia kongamano hili. Kwa nini vijana tushiriki uchaguzi? Kwa nini tushiriki? Ni kwa sababu ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mufti wetu anasema hivi: kiongozi yeyote wa baraza kwa ngazi yako, uwe ni shekhe, uwe ni mwenyekiti, uwe ni katibu, uwe ni mjumbe, kwenye eneo lako, zingatia mambo matatu. Haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Mufti. Jambo la kwanza, maslahi ya baraza. Maslahi ya baraza, kwamba wewe Juvikiba, baraza linafaidika nini na wewe uwepo wako kwenye hiyo nafasi? Unalisemea vizuri? Unazungumza mazuri kuhusu baraza, lakini unaelekeza aliyokuwa mazuri yatendwe na baraza kwa maslahi mapana ya taifa hili. Na baada ya kuelewa na kufahamishwa nafasi ya baraza katika nchi hii, kwa sababu nafasi ya baraza katika nchi ni uratibu na kusimamia na kuongoza mambo yote yanayohusu Uislamu katika nchi. Sasa kwa nafasi kubwa namna hiyo, wewe kama kijana, nafasi yako, baraza linafaidika nini kwenye eneo lako? Jambo la pili, maslahi ya wale unaowaongoza, wale watu unaowaongoza wanafaidika nini na wewe? Kwa mfano, nakupeni mfano uliokuwa hai. Sisi watu wa Ilala kuna tunachofaidika nacho kupitia shekhe wetu wa mkoa? Billahi alaikum, semeni. Tunafaidika naye, hatufaidiki naye? Hata ziara aliyoifanya katika kukagua uhai wa baraza tulifanya hapa, kama tunakumbuka, tukafanya Lukolo kule Segerea, tukafanya Ilala.
Shekhe wetu wa mkoa tulikuwa naye, kuna maeneo mengine hakwenda, lakini sisi tunajifakhiri na tunajidai kwamba hapana, huyu mheshimiwa Mwenyezi Mungu amlinde na kila baya. Sisi tunafaidika naye kwa kiasi kikubwa na ni mwenzetu haswa bimaana alkalima. Kwa hivyo BAKWATA wilaya ya Ilala inafaidika vyema sana na shekhe wetu wa mkoa, na ndio maana miongozo yake yanatokea yote haya yanayofanyika. Mwenyezi Mungu akudumishe katika kheri. Kwa hivyo kiongozi wa baraza uhakikishe maslahi ya wale unaowaongoza wanafaidika nini na wewe. Jambo la tatu, maslahi ya taifa. Yaani nchi inafaidika nini na wewe. Leo kupitia katika wilaya yetu hii ya Ilala uko uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Uteuzi wake ni mkuu wa wilaya. Mara nyingi huwa tunapenda kuitana mimi na yeye mapacha. Mkuu wetu wa wilaya huyu mara nyingi huwa ananiambia tunafanya nini Ilala, tunafanyaje Ilala? Kwa sababu rais anataka aone wilaya Ilala nini tunachokifanya. Sasa sisi kama viongozi wa baraza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwanza alituagiza, jamani, waambieni watu wajiandikishe katika daftari la kupiga kura. Na nyie mtakuwa mashahidi wakati tunafanya ziara yetu, tunatembelea kata. Hilo neno tumelisema, hatukulisema? Ni agizo la Mheshimiwa DC kwamba Mwenye Pingu waambie watu, wahamasishe watu wakajiandikishe. Na kweli tumelifanya. Sisi viongozi wa BAKWATA tunatakiwa tuisaidie nchi yetu katika yale wanaoyataka, muda kuwa mambo hayo hayamkasirishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Lakini sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wenyewe tarehe 27 mwezi huu. Sisi kama viongozi tunaisaidiaje nchi? Nchi inafaidika nini na sisi? Ndio maana tumeandaa vitu kama hivi kuwahamasisha vijana. Baada ya kujiandikisha, siku ya kupiga kura ni lazima tujitokeze kwa wingi, twende tukachague viongozi, kwa sababu hiyo ni haki yako kimsingi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ni haki yako. Lakini mbali na wewe, tunajua wewe nyuma yako unao wenzako, wahamasishe pia. Ndio maana tumeitana tuelezane hayo. Kwa nini tunashiriki uchaguzi? Ni kwa sababu haya ni maagizo ya Mheshimiwa Mufti, na amekwisha zungumza wazi, twendeni tukapige kura. Juzi tuko kwenye Maulid kule Kigamboni, hilo Mufti amelisema kwamba Waislamu nendeni mkapige kura. Kinachotakiwa ni kwamba nyinyi msikilize maelekezo ya viongozi wenu, nini wanachosema. Ikiwa Mufti kazungumza wazi kwa ulimi wake uliokuwa tahara kwamba hakikisha kijana, hakikisha Mtanzania usiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi hii. Amani ni neema, na ukiivuruga utakwenda kuulizwa kwa Mungu. Kwa hivyo kiashiria chochote cha uvunjifu wa amani ukikiona, kikataze. Kama huna uwezo wa kukikataza, ni bora kuondoka, waache wako wenyewe wa kuweza kuzuia hiyo kwa nguvu, watu wa usalama wako. Lakini wewe sasa ndio usihamasishe, hatukubali, hapana. Kwa hivyo kiongozi wa baraza, kwa nafasi yako ulionayo, hakikisha unazingatia maslahi ya nchi kwa wewe kujitokeza kwenda kupiga kura, lakini pia kuwahamasisha wenzako kujitokeza kwenda kupiga kura. Mheshimiwa mgeni rasmi na shekhe wetu wa mkoa, hili ni kongamano la vijana. Na kama ni kongamano la vijana, maelekezo yetu sisi kama viongozi tunatakiwa tuyatoe kwa vijana ni katika jumla na hayo ambayo tumeyasema. Wakati tunafanya ziara, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, kama ulivyotuagiza, tumewaambia vijana Kila kata alal aqal, kwa uchache watukusanyie vijana wasiopungua 100 kila kata, na hilo wanalifanya. Kwa hivyo 100 mara 33 ya kata zetu wilaya yetu ya Ilala, maana yake tutakuwa na kundi kubwa sana la vijana. Lakini nikigeuka kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukishawakusanya hawa vijana na tukiwakusanya kina mama kupitia jumuiya zao, maana yake watu washakuwa wako pamoja. Wanafanya kitu gani? Huku katika Uislamu sisi tunafahamu hakuna kitu muhimu sana kama uchumi. Uchumi ndio kila kitu, na bila ya uchumi mambo hayawezi yakaenda sawa. Aliulizwa siku moja mwanachuoni Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi kwamba hivi lini taifa litakuwa na maamuzi yake binafsi, au lini mtu atakuwa na maamuzi yake binafsi? Basi alimwangalia yule aliyeuliza lile swali, mwisho akasema man lam yakul min fasi la yantiqu min rasi, asiyekula kupitia shoka yake basi hawezi kutamka neno kutoka kichwani mwake. Lazima atasema neno la yule anayemfadhili, hata kama atamwamrisha kutenda baya. Lakini ukiimarisha uchumi wako ukawa sawa sawa. Katika Uislamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Uislamu umeruhusu kina mama kumiliki uchumi. Kama tunavyoona mama yetu Bi Khadija, si alikuwa ni mtu mwenye nani? Mwenye hela. Mpaka ikapelekea wakati fulani Mtume akasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza mashehe, jambo la kwanza mali, limaliha. Yaani tafuta mwanamke ambaye mwenye hela, ndio lugha fupi. Lakini kama wake zako wote uliooa, tumepewa nafasi tuoe wake wanne kweli, lakini wake zako wote choka mbaya. Yaani tukiangalia meseji za wake zako kwenye simu yako zote, please call me, zote tafadhali nipigie. Yaani mkeo hana hata uwezo wa kununua vocha. Sasa hiyo ni shida nyingine. Kwa hivyo Uislamu unaruhusu kina mama wamiliki uchumi. Hata huyo mama yetu Bi Khadija tunayemzungumza kapata nafasi ya kuzikwa, amevishwa sanda mbili kwa sababu ya mali. Bibi Khadija wakati anataka kufa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jambo la kwanza, inni khaifatun min alqabri. Mtume, mimi jambo la kwanza naomba ufahamu, naogopa kaburi. Hakuna kitu ninachokiogopa kama kaburi, naogopa kweli kweli. Kwa hivyo jambo la pili nakuomba, nikifa, ile nguo yako ambayo ulivaa siku ile ya kwanza wahai unateremka kule pangoni, naomba ile ndio iwe sanda yangu. Ile shuka naomba unifunike ndio iwe sanda yangu. Nikikaa pale kaburini nihisi uwepo wako, kwa sababu kaburini mimi naogopa. Kwa ile nguo naomba nivishe ndio iwe sanda. Halafu jambo la tatu, mwanangu Fatma ana deko. Fatma ni mdekaji, na hii ndio nature. Kama kuna mtu humu mkewe anaitwa Fatma, tambua majina ya Fatma yana kawaida, ana tabia ya kudeka. Mdekeze, usijitie ubabe. Au sisi kina baba wenye watoto wanaitwa kina Fatma kama mie, wanadeka, wadekezeni watoto wenu. Bibi Khadija alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuosha. Alivyomaliza anataka kumvisha sanda ile shuka aliyoagizwa ile, Jibrilu kateremka, anamwambia Mwenyezi Mungu anakupa pole, anasema kafanu Khadija min indina, sanda ya Khadija anatoa Mungu, kaniagiza sanda yake hii hapa mvishe kutoka peponi. Mtume kaipokea ile sanda, akaambia sawa, lakini lazima nitekeleze wasia wake. Ile shuka ya kwanza, siku ya kwanza ya kuteremka Qur'ani, Mtume kavaa, ndio akamvisha nayo kwanza ile, halafu ndio akamvisha sanda iliyotoka kwa Mungu. Kwa hivyo Khadija kazikwa na sanda mbili, kafanun min indillah wa kafanun min indi rasulillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mali. Kwa hivyo kina mama wanahitajika wamiliki uchumi. Na upande wa vijana ndio usiseme, kama alivyokuwa Mus'ab bin Umair. Na serikali yetu ya awamu ya sita ni serikali sikivu. Nadhani hili utakuja kulisemea. Sisi tunahitaji kina mama hao wainuke kiuchumi, kwa Kwa sababu hivi sasa sisi tunapambana kuwasimika maadili mema kina mama hawa, hata wakimiliki uchumi wasitunyanyase. Yaani wajue kabisa uchumi wameumiliki, lakini wanafuata maadili ya dini yao. Na vijana wakishapata ule uchumi usiwababaishe wakaacha kuwa na maadili mema, wakafanya kazi ya Mungu, wakaingia katika majambo mengine. Kwa hivyo hili tunalihitaji sana, kuimarisha uchumi kwa kina mama, lakini kuimarisha uchumi kwa vijana, na haswa kupitia utaratibu wa serikali ya awamu ya 6 katika kutoa mapato ya halmashauri ya 10%, zile 4 kwa kina mama na 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye uhitaji maalum. Tunaliomba kama BAKWATA wilaya Ilala jambo hilo liweze kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa sana, na kwa sababu wewe ni mkuu wetu wa wilaya na haya mambo ndio yako mikononi mwako, wallahi tutaendelea kufurahi sisi, tutavaa vibwaya endapo vijana hawa na kina mama hawa uchumi wao utaimarika. Mwisho niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Nimetakiwa niongee kwa dakika 45, sijazidisha hata sekunde. Dakika ni zile zile. Kwa hivyo niombe radhi pale nilipokosea. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa usikivu wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.